Nimetatizika, inawezekana nimepatia, inawezekana nimesahau, siku zimepita nyingi. Kwa hiyo ikhtilafu nyingi zilizopo ni ikhtilafu ambazo watu wamekhtalifiana, lakini ndani ya kitu kimoja cha ukweli. Kwa hiyo anachokisema al-Imamu Shafi'i si kwamba anakitoa nje ya dini, ni yeye alivyofahamu maneno ya Mtume, alivyoifahamu Qur'ani. Anayoyasema Imam Malik, Imamu Abu Hanifa, anayoyasema Imam Jaafar Sadiq, ni yeye vile alivyoutambua Uislamu. Kwa hiyo hapa watu wamekhtalifiana kwenye jambo la haki. Kama wanadamu lazima wakhtalifiane, na mfano wake ni huu mfano niliousema kwamba Yanga ikifungwa najisikia vibaya. Sasa hapa mnafahamu nini? Je, mimi ni Yanga? Mwingine atafahamu mimi ni Yanga, mwingine atafahamu Sheikh Jalal alikuwa anawapendekeza, anawapendelea tu watu wengine. Wengine watafahamu kwamba la, alikuwa anataka kulifurahisha tu baraza. Na ndiyo maana wasomi wanasema kwamba hizi ikhtilafu zilizopo hizi zote, wale waliopambana kwenye kuufahamisha Uislamu kwa vile walivyoelewa, akipatia ana thawabu mbili, thawabu ya kupatia na thawabu ya juhudi aliyoionyesha. Akikosea hawi amefanya madhambi, sababu amefanya bidii kutafuta ukweli, huwa ana malipo mamoja ya kufanya bidii, ila hajapatia kitu ambacho Mungu hakitaki.
Ila hajapatia.
Na hiki ndio muhimu, kitu ambacho Mungu hakitaki ni mfarakano na mizozo, yani tofauti ndogo ndogo kufikia mahala zikatugawa, tofauti ndogo ndogo zikatutoa kwenye ule msingi wetu. Hili ndio ambalo Mungu halitaki. Lakini tofauti hata kipindi cha maswahaba, ili tukio la mwezi wa kimataifa na mwezi wa kitaifa, si kutoka kipindi hicho. Amekuja swahaba ameona watu kule wamefungua, akasema la, sisi hapa hatujafungua. Lakini mbona kule Shamu amefungua? Akasema sisi bwana mpaka tuuone hapa. Unaona, kwa kinacho ambacho hakitakiwi na Mungu ni ile mizozo. Kama ule mfano niliosema pale kwamba wewe unasema dufu linafaa, mimi nasema dufu halifai.
Alifai
Sasa hiyo haina maana kwamba ndio sasa tugombane tu kwa sababu ya dufu, tuuane.
sababu ya dufu.
Wewe unasema kunyoa ndevu hakuna tatizo, mimi nasema kufuga ndevu ni sunna, sawa sawa. Basi sio mimi ambaye sifugi ndevu na nikufurisha, we ni kafiri kwa sababu ufugi ndevu. Yaani una kafiri, yani unanitoa kabisa kwenye Uislamu kwa sababu ya ndevu. Alafu sasa issue yani Waislamu tugombane kwa sababu ya ndevu.
Haiwezekani.
Yani ni vita sasa kwamba tu Waislamu wanapigana kwa sababu kwa lengo kuu ndevu.
Lengo kuu ni nini?
Sawa, ndevu ni sunna, sawa, ndevu ni lazima, sawa, Mtume alikuwa na ndevu, lakini ndevu ndio ishu? Mbona kuna ishu kubwa kubwa, hatuvutane kwenye hizo ishu? Kwa nini hatugombani? Kwa sababu hii wilaya nzima hatuna hospitali ya kina mama wa Kiislamu ambao wanajifungulia. Kina mama wa Kiislamu wanavaa hijab, wanavaa majalabibu, alafu wanakwenda kujifungua mbele za mwanamume. Yaani kwa nini hatugombani
Kutafuta hospitali ya kina mama.
ya hospitali ya kina mama kwenda kujifungua? Yaani, kwa nini hatugombani hivyo? Kwa nini hatugombani kwamba kuna watoto wa Kiislamu wanamaliza form 6 wanashindwa kwenda chuoni kwa sababu ya umaskini, wanabakia kuchunga ng'ombe? Kwa hiyo unapata kwamba kuna mambo ambayo ni msingi na muhimu na mazito, ilikuwa tuvutane kwenye mambo hayo, sio tuvutane kwenye haya mambo madogo. Nadhani tutakuwa umenipata vizuri. Mwisho kwenye kulimalizia hilo swali, Imam Shafi katika kugawa haya mambo ya swala amegawa makundi mawili. Kuna kundi analiita ni abaadhu, yani ni baadhi ya swala, yani ni sehemu, ni part ya swala. Alafu kuna sehemu anasema ni hayat, yani ni vipambo, ni vitu vinavyoipamba swala, ambavyo hivyo vikikosekana swala Haina mushkeli. Moja ni kufunga mikono. Imam Shafi yeye anaona kufunga mikono ni min hayati swala, sio min abadhi swala. Ukiachia mikono swala yako haina tatizo. Mimi nimesoma Tanga Tamta, tulikuwa na Sheikh Muhammad bin Abi Bakar, ndio alikuwa naibu mudir wa Sheikh Muhammad Ayub. Wale waliosoma Tamta watakuwa ni mashahid. Sheikh Muhammad bin Abi Bakar alikuwa kwenye swala akishanuia usalli fardha dhuhri arba'a rakat, Allahu akbar, alafu anaachia mikono, ataswali swala mwanzo mpaka mwisho, afungi tena hapo Tamta. Kwa hiyo kuna vitu hivyo ni Imam Shafi anasema ni vipambo vya swala.
Ukivifanya ukifanya sawa na usipofanya pia.
Sawa, swala ipo. Sasa tatizo linakuwa tukimuona yule ambaye anaachia mkono, oh, huyu kafiri, huyu ashatoka katika
Lakini Shia wanaachia wanafunga kama ibadhi.
ama shia wanaachia kama ibadhi,
Kwa hiyo Shia na ibadhi wako sawa sawa.
wanaachia wao. Sasa wasimkufurishe suni anayefunga kwamba we ni kafiri, sasa sio Muislamu tena, unahitajia kuuawa. Ala, sio hivyo.
Na Shia wanafanya swala tano kama kawaida.
Kama kawaida, kama kawaida.
Okay. Lakini wapo wanasema Shia wanatukana baadhi ya maswahaba wa Mtume. Hili ni kweli au sio?
Si kweli. Mimi ndo Shia mwenyewe hapa nasema si kweli.
Kwa sababu Shia wanawatukana maswahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mimi hapa ndio Shia mwenyewe nakwambia si kweli.
Kwa maana wanaonekana hawa wanabagua huyu sahaba, huyu sahaba. Sababu nachojua kwamba maswahaba wote hata kama walikuwa wanatofautiana, lakini bado walikuwa wanaeneza neno la Mwenyezi Mungu.
Bwana Sefu, wewe si Yanga mwenzangu?
Ndio.
Nimesema naumwa tu eh.
Kwanza Maulana muulize unaniamini
Bwana Sefu, unaniamini
Kuamini kama Muislamu au Yanga.
kama shehe?
kama Yanga mwenzako?
Maana kama mambo mengi hapa.
Kama shehe, kama Yanga mwenzako.
Kama Yanga sasa, si imani amesema hapa Yanga na nyote mmesikia.
Wewe unamwamini. Kama shehe
Sheikh wetu manake si ni Muislamu. Na yeye namwamini kwamba
unamwamini kama shehe. Basi. Hiyo misingi miwili inatosha shehe sasa.
kwa ndio maana tunasikiliza, kwa sababu hapa kuna utofauti, kuna Shia, kuna Ibadhi, kuna Sunni.
Kwanza ni Yanga mwenzako unamwamini.
Haya ni madhehebu ndani ya Uislamu. Yametofautiana namna ya kufunga swala, namna ya uwasilishaji wa mada, namna ya uvaaji wa kanzu. Kwa mfano hapa tunamuona, ukiona amevaa hivi unajua huyu Shia. Umeona kavaa unajua huyu Shia. Lakini ukiona muibadhi unaona huyu kavaa kama yule bwana, unajua huyu Ibadhi. Na kanzu na kofia unajua Ibadhi. Alafu yupo kanzu akivaa unajua huyu ni Msaudia. Kwa mfano nikimwona mzee hapa najua hii kanzu
Kwa sasa kumbe kuna dhehebu linaitwa Saudia. Sasa Yanga hapo ndio unakuja na mada sasa.
Sunni hiyo, si ni Sunni? Ni Sunni.
Umesema huyu Msaudia.
Kwa hiyo kuna Sunni, kuna Sunni, kuna Shia, kuna Ibadhi. Kuna Sunna jamaa na wenyewe wana utaratibu wao wa kuvaa. Kwa hiyo wote hao wanatoa neno la Mwenyezi Mungu. Lakini tunakopitia sasa wanasema je, wanasema Shia sometimes hawamsemi Mtume Muhammad, wanamtanguliza Ali. Hili lenyewe limekaaje? Kwamba Ali yeye ni mtume, wanasema sikia, maana nasikia kama unavyosikia, kama niambiwa kwamba mpata bahati, unajua kukutana na mfalme au wanasema kukutana na mfalme, mwambie shida zako. Mfalme mwenyewe kwa Tanzania kwa upande ndio nimemkuta hapa.
Sasa umemkuta Shia mwenyewe, msikilize sasa.
Sasa tunampa zile yale maneno yanayosemwa kwamba ili tuone Shia wana tofauti.
Msikilize sasa.
Sasa kwanza mambo mawili. Yuko kijana mmoja pale Dar es Salaam, sisi tuna chuo chetu pale. Kuna kijana alitumwa kutoka Mwanza kwenye visiwa vya Ukerewe. Alitumwa akaambiwa Mashia wanawatukana maswahaba watatu. Wanamtukana Abu Bakar, Umar, Uthman na Ummul Mu'minina Aisha. Na wanaweka picha zao kila siku wanawatukana. Huyu kijana akaja kusoma pale, ni boarding, akakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, alikaa takriban miezi kama 4 hivi. Sasa mimi na darasa pale ambayo tunaita Ujue Ushia, inakuwa kila siku saa 5:30. Yule kijana akawa anahudhuria na akawa na maswali mengi sana. Baada ya kupita kama miezi 6 au miezi 8, Siku moja tumekaa darasani, yule kijana akaanza kulia, akalia sana. Tukamuuliza alikuwa anaitwa nani yule kijana? Sijui Abu Huraira, kitu kama hivi, nimesahau jina lake. Abu Huraira, eh? Aha, Abu Huraira. Yule kijana akaanza kulia. Tukamuuliza, kijana una nini? Asema, shekhe, mimi nimetumwa kuja, ili jina la pili sitolisema alilotumiwa, nataja la kwanza tu. Mimi ni shekhe, nimetumwa. Katika niliyotumwa ni kuja kuangalia nyinyi mashia, nasikia mnatukana maswahaba. Lakini shekhe, naona kumbe mnadhulumiwa. Miezi yote niliyokaa hapa sija kusikia ukimtaja Abubakar wala Umar wala Uthman wala Aisha, wala sija kusikia ukitukana. Nikamwambia hayo unayosikia huko ni maneno tu, we mwenyewe umeona uhalisia, kwa sababu we si ndio tunasomesha tuko madarasani. Maana hapa hakuna maibadhi wanatuona wala masuni wanatuona. Tukafanya semina, huyu kijana baadaye akaondoka. Tulifanya semina ya siku 10, kama 10 au siku 7, kipindi cha Muharram. Tukaleta Waislamu tofauti ambao sio mashia, masuni, ahlu sunna. Walipokuja siku ya mwisho wakasema, shekhe, tukawazungusha kwenye misikiti ya mashia Dar es Salaam. Sasa walikuwa kila wakifika msikitini wanaangalia kwa umakini sana, wanatafuta nini? Kumbe hawa mabwana waliambiwa kwenye misari ya mashia kuwatukana maswahaba. Moja katika jambo ambalo tena niseme waziwazi, moja katika jambo ambalo Mayahudi na Mazayuni na wakoloni wamefanikiwa ni kutengeneza tuhuma, alafu tuhuma zikauziwa upande wa pili. Malengo makubwa hawa watu wasikae pamoja. Moja ni tuhuma ya kutukana maswahaba. Ukenda kwa mashia wenyewe haipo. Mimi sifichi, inajulikana. Mimi nimesoma Lebanoni, nimesoma kusini mwa Lebanon. Kusini mwa Lebanon nimesoma na mashia wa Syria, nimesoma na mashia wa Iraki, nimesoma na mashia wa Lebanon miaka 10. Sijawahi kuona imamu amepanda mimbar anamtukana Sayyidina Abu Bakar wala Sayyidina Umar wala Sayyidina Uthman wala Ummul Mu'minina, sijaona. Nimekaa na jamii ya mashia tofauti kwenye community. Hizi jamii za watu wa kawaida hizi ndio zinazokupa imani ya watu. Yani hawa watu wa kawaida hawa, maana hawawezi kuambiwa wafanye takia hawa. Hawa watu wa kawaida hawa. Humpati mtu anatukana hao maswahaba. Kwa hiyo kuna tuhuma huwa zimetengenezwa ni wapinzani wa Uislamu, mambo ambayo haya ukiyasema hawa watu hawakai pamoja hata kidogo. Sababu si unanitukania baba yangu, sasa mimi nakaaje na wewe? Unanitukania mama yangu, mimi nakaaje na wewe?
Nadhani hiyo
Sasa mwisho pointi nzuri ya mwisho kumalizia. Yuko bwana mmoja anaitwa Yasirul Habib, yuko Uingereza. Huyu bwana alikuwa anaishi Kuwait. Huyu bwana anadai ni Shia. Anadai ni Shia. Alitoka Kuwait akamtukana Ummul Mu'minina Aisha na Abu Bakar na Umar na Uthmani hadharani. Alitoka hadharani anatukana. Serikali ya Kuwait ikamtia nguvuni, kapelekwa ndani. Siku amepelekwa mahakamani, anataka kusomewa hukumu, ilitoka simu kutoka Uingereza kwa malkia, anapigiwa mfalme wa Kuwait Yasirul Habib aachiwe na achukuliwe na ndege apelekwe Uingereza. Akaja kuchukuliwa na helikopta mahakamani na familia yake, akapelekwa kwenye kambi za Wamarekani zilizoko Kuwait. Baada ya siku kadhaa akasafirishwa kupelekwa Uingereza.
Na hivi tukizungumza, huyu bwana anamiliki senta kubwa katikati ya London na anamiliki channel ambazo zinarusha kutokea Tel Aviv. Kazi yake ni kuwatukana maswahaba. Nani mtetezi? Malkia wa Uingereza na serikali na ufalme wa Uingereza. Nini malengo? Sote tunajua Waingereza kitu gani malengo yao. Divide and rule ndiyo siasa yao kubwa. Lakini la mwisho, viongozi wakubwa wa Kishia akiwemo Agha Khamenei ambaye ameuawa juzi juzi, akiwemo Saidi Sistani, hawa wote wanafatwa kwamba ni haramu kuwatukana maswahaba. Saidi Sistani Iraki anasema anayetukana maswahaba, kutukana maswahaba sio taratibu ya Ahlul Bait. Kwa mimi niseme kwamba ni mbinu zimetengenezwa kwa ajili ya kutugawa, lakini mimi si ndio Shia wa Tanzania wa Undengerekoni, mimi hapa situkani. Tatizo lilikuwa. Wallahu a'lam. Naam Sheikh.
Mimi nilikuwa na maswali yangu kama mawili, lakini kidogo nitakuwa na maelezo.
Naam. Naam.
Swali la kwanza, mimi nimesoma Kibaha ya nilishawahi kuuliza.
Mashaallah. Sawa sawa.
Swali la kwanza, niliwahi kusikia baadhi ya mawaidha kwamba wanasema nuru ya Imamu Ali imeanza kuumbwa kabla ya Mtume, kabla nuru ya Mtume Muhammad,
Naam. Kabla nuru ya Mtume.
kabla nuru ya Mtume Muhammad. Na shehe aliwahi kutoaga mawaidha. Sasa sidhani labda katika mimi labda nimeshindwa kumsikia vizuri au yeye katika hitilafu yake labda kwenye usomaji. Na swali la pili ambalo lenye maelezo kidogo, ningependa kujua maana Ahlul Bait tunakusudia kwamba ni watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini jinsi nilivyofundishwa mimi na nilivyoelewa mimi Ahlul Bait nilikuwa nimepewa watu hawa watano, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imamu Ali alayhi salam, Fatma Zahra, Hussein na Imam Hassan.
Watano.
Lakini ukija kuangalia leo hii nikikuuliza Sheikh Bilal kwamba watu wa nyumbani kwako, utaanza kunitajia mkeo, mtoto wako, ndio hivyo tunapokuja.
Ahlul Bait, naam.
Lakini katika kitu ambacho kilichotumbukizwa, Mtume hakuwa na mtoto mmoja, alikuwa na watoto wengi na alikuwa na wake wengi.
Sawa.
Lakini katika kifungu kile cha Ahlul Bait hawakuwekwa wake zake wala mtoto. Mtoto aliwekwa ni huyu mmoja tu. Sasa hii imekaaje kaaje?
Asante. Imekaaje kaaje? Umeuliza swali na umeuliza mahali penyewe stahiki. Kwa hiyo sikiliza jawabu stahiki. Kwanza kuhusiana na ni kitu gani cha kwanza kuumbwa kwa itikadi ya Mashia. Itikadi ya Mashia haina tofauti na Waislamu wengine au na Masuni kwenye kitu cha kwanza kuumbwa. Nadhania kuna kitabu kwetu kinasomeshwa cha Maulidi kinaitwa Simtud Durar. Maulidi tunayasoma huku kwetu. Kule ndani yake kuna mlango sijui ni wa pili au watatu, kuna hadithi ya Jabir. Jabir anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma huwa awwalu shay'in khalaqahu Allahu qabla al-ashya, ni kitu gani cha kwanza alichokiumba Mungu kabla ya kitu chochote? Mtume akajibu, nuru nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama min nuri, kitu cha kwanza kabisa alichokiumba ni nuru ya Mtume Muhammad kutokana na nuru yake. Kwa hiyo itikadi ya Mashia na kwenye vitabu vyao, kitu cha kwanza kabisa kilichoumbwa ilikuwa ni nuru ya Mtume Muhammad, na baada ya hapo nuru ya watu wa nyumbani kwake, nuru ya Ahlul Baiti. Na bahati nzuri sasa riwaya hizi ziko kwenye vitabu vya Waislamu wote, wala sio Mashia. Kwa mfano, Mungu anaposema ndani ya Qur'an kuhusiana na kisa cha Nabii Adam alayhi salam baada ya kufanya makosa. Naona kama unaitwa bwana.
Ngoja tuendelee.
Baada ya kufanya makosa, Mungu anasema ndani ya Qur'an, Mungu anasema ndani ya Qur'an, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, akapokea kalimati, matamko kutoka kwa Bwana wake.
Kama jibu la mshehe.
Riwaya zinasema kwamba Adam aliangalia kwenye arshi akaona vivuli vya watu watano. Akamwambia Mungu, umeumba mtu kabla yangu mimi? Akamwambia hizi ni nuru za watoto watakaotoka kwenye mgongo wako. Omba Mungu akukubalie toba kwa baraka ya hawa watu watano. Kwa hivyo kwa kifupi, pasi na kurefusha muda, itikadi hasa ya Mashia ni kwamba kitu cha kwanza kuumbwa ni nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo ni nuru ya Ahlul Baiti, na makusudiwa ni hawa watu watano. Wallahu a'lam. Hili swali la kwanza. Swali la pili kuhusiana Ahlul Baiti ni akina nani? Sawa sawa, eh? Ahlul Baiti ni akina nani? Ahlul Baiti, nitaje Ahlul Baiti wanaokusudiwa. Wakati mwingine katika riwaya zinazungumza Ahlul Baiti kama watoto wa Mtume au kizazi cha Mtume. Sasa Ahlul Baiti kama kizazi cha Mtume au masharifu ni kila mtu ambaye babu yake ni Hashim. Hashim, Abdul Manaf, Abdul Muttalib, kizazi hiki. Sawa sawa, eh? Kizazi cha Abbas, kizazi cha Aqil, kizazi cha Abu Talib, kizazi cha Abdullah. Sawa sawa, eh? Hawa kizazi hiki chote, moja ya maana ya Ahlul Bait ni hawa wote. Kwa mantiki hiyo ina maana watoto wa Imam Hasan ni Ahlul Bait, watoto wa Bibi Zainab ni Ahlul Bait, watoto wa Hasan wa Hussein ni Ahlul Bait. Hii maana ya kwanza ya Ahlul Bait. Na zile hadithi zinazosema kwamba tuwapende Ahlul Bait, makusudiwa ni hichi kizazi chote. Hii maana ya kwanza ya Ahlul Bait. Maana ya pili ya Ahlul Bait ambayo imeshuka Qur'ani kwa ajili yake waziwazi ni wale wanaoitwa Ashabul Kisa, watu watano, ambapo kwa riwaya nyingi tu za Waislamu wote kwamba iliposhuka hii aya ya tatuhir, innama yuridu Allah liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Aya hii baada ya kushuka, Mtume akachukua shuka inayotoka Yaman, shuka ile akaingia yeye, akamuingiza Ali, akamuingiza Fatima, akamuingiza Hasan, akamuingiza Hussein. Alafu Mtume akasema, Allahumma haulai ahlu baiti, Mungu hawa ndiyo ahli baiti wangu, faadhhib anhum rijsa, waondolee uchafu, watahiruhum tathira, na watoharishe kisawasawa. Ikashuka hii aya. Na bahati nzuri Ummu Salama ambaye ni mke wa Mtume alikuwepo, akataka kuingia katika wale watu watano. Mtume akamwambia, innaki ala khair, wewe uko katika khairi. Riwaya nyingine zinasema Ummul Mu'minina Aisha pia alikuwepo. Mtume akamwambia, wewe uko katika khairi, lakini wewe sio katika hawa. Kwa hivyo Ahlul Bait maana ya kwanza ni kizazi chote cha Mtume, na riwaya zinazosema kuwapenda Ahlul Bait ni kuwapenda hawa wote. Maana ya pili ya Ahlul Bait ni hawa watu maalumu watano iliyowashukia aya ya tathhir, bali tukio la mubahala, mzozo uliotokea kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Wakristo wa Najran. Wakristo wa Najran ni nje ya Madina. Wakristo wa Najran walimwambia Mtume kwamba la, Yesu ni Mungu. Mtume akashukiwa na Jibril akaambiwa la, Yesu si Mungu, lakini kama wataendelea, nenda ukalaaniane nao ili uone nani yuko katika haki. Kwa hiyo Mungu akapewa, Mtume akapewa maelekezo ya kwamba toka ukaapizane nao. Kwa hiyo akaambiwa atoke na watu wafuatao: abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil. Kwa hiyo Akatoka na watoto. Watoto akamchukua Hasan na Hussein, wanawake akamchukua Fatima. Anfusana, wanaume katika sisi nafsi zetu, akatoka na Ali, wale wale watano ahlul kisa. Hii ni maana ya pili ya ahlul bait. Maana ya tatu ya ahlul bait ni wale viongozi. Ukisoma kwenye Sahihu al-Bukhari au Sahihu Muslim, Sahihu Muslim Kitabul Imarat, Sahihu al-Bukhari kwenye mlango bab annasu tabi'un li Quraish, kule kuna hadithi zinasema al-a'immatu min ba'di 12, maimamu baada yangu ni 12, makhalifa baada yangu ni 12. Halafu huku Mtume akatueleza, mimi ninawaachilieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na ahli baiti wangu. Kwa hiyo maana ya pili ya ahlul baiti ni wale maimamu 12 au viongozi 12 ambao Mtume amesema inni tarikum fikum thaqalain au thiqlain kitab Allahi wa itrati ahla baiti, na waachilieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na ahli baiti wangu. Hapa makusudiwa ya ahlul baiti sio familia yote, sio kizazi chote. Makusudiwa hapa ni wale watu watano na wale tunaosema ni maimamu katika kizazi cha Mtume. Nadhania nitakuwa nimeeleza kwa ufasaha kidogo nini makusudiwa ya ahlul bait, isipokuwa tu na kuomba uchukue nini linki yangu. Kuna mihadhara mingi nimezungumza habari hizi, nadhani utafaidika. Na bahati nzuri ni kwamba niko tayari kujadiliwa. Ukiona kwamba hapa Sheikh Jalala sijamuelewa, niko tayari pia kunijadili, kuniuliza. Na karibuni Kigogo kule huwa na darsa kila siku baada ya magharibi, na kuna siku maalumu ya maswali na majibu masaa mawili. Kwa hivyo karibuni sana.
Sheikh, mimi naomba nikupe pendekezo, tupe maana hii, naona itakuwa manufaa kwa wote.
Naam.
Katika adhana ya Kishia ikiwa tunamaliza kabisa baada ya ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kuna ashhadu anna aliyan waliyullah wa ashhadu anna aliyan hujjatullah.
Naam. Kuna ashhadu anna Aliya. Asa, nipe kahawa kwanza.
Nini maana hii?
Kwanza nipe.
Sawa.
Haya. Sasa kwa kifupi, kwa sababu wenyeji wangu wanani naitwa, lakini haraka haraka tu.
Nakuita. Au hata ukitoa maana tunatosha hiyo.
Kwa maana tu wa ashhadu anna aliyan waliyullah, yani nakiri kwamba Ali ni wali wa Mungu, nakiri kwamba Ali ni mcha Mungu, Ali ni kiongozi baada ya Mtume. Ndio maana yake kubwa tu. Lakini pia jambo moja zuri hili, Mashia wenyewe wanasema hivi, na hii pointi muhimu, Mashia wanasema hivi kwamba neno ashhadu anna aliyan waliyullah siyo sehemu ya adhana. Hayo ndio maana. Na wenyewe wanasema Mashia, sio wanasema wenyewe, tunasema, mimi ni mmoja wapo. Wenyewe tunasema anayeadhini kwa itikadi ya kwamba ashhadu anna aliyan waliyullah ni sehemu ya adhana, adhana yake ni batili. Mwisho nikupe maneno mazuri. Lebanon alikuwepo mmoja katika maulama wakubwa wa Kishia akiitwa Said Muhammad Husaini Fadhlullah. Bwana mkubwa huyu, yeye katika msikiti wake ulioko Beirut, ashhadu anna aliyan waliyullah alikuwa anaipinga, haisemi. Alikuwa akipinga akisema hii haikuwepo. Lakini mwisho naomba ukasome kitabu kinaitwa cha Sheikh Jawad Mughniya. Sheikh Qasim kinaitwaje kitabu cha fiqh hiki? Licha al-madhahib al-khamsa ilikuwa tunaisomesha pale. Fiqh al-Imam Jaafar as-Sadiq. Kule amenakili adhana ya Mtume ashhadu anna aliyan waliyullah, hili neno halipo. Kwa kifupi, hili neno limeletwa na vita. Kuna wandengereko walikuwa na maneno mabaya mabaya kwa Ali, Mashia nao kwa waliingiza.
Lakini katika mfumo wenyewe wa wake alipo.
Halipo. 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 Hicho kitabu kakitafuta utaona. Wandengereko tu kule walikuwa na mambo wanayafanya.
Shekhe, kabla hujaondoka kwa kidogo tupe faida na maswali mawili
Mawili ni mengi, moja tu. Wenyeji wangu wananiita. Moja tu ndugu.
Basi
Sheikh, salamu alaykum.
nilikuwa nataka utufahamishe fatwa yenu kuhusiana na suala la mutaa.
Unataka kuoa muta?
Na ikinipendeza nitaoa.
Inatosha. Swali lake zito bwana. Anataka kunileta matatizo na ndengereko bwana.
Hata utoka hapo unapigwa mawe.
Kwa kifupi ni kwamba jambo la kusikitisha, ndoa ya muta au ndoa ya muda ilizukiwa ni kukatazwa katika utawala wa Kiislamu. Sasa ilizukiwa ni kukatazwa. Sasa hii kukatazwa ikailetea changamoto ya kutokujulikana. Yaani ikawa ukiisema mutaa umezungumza zina. Ukiisema mutaa yani kama vile unahimiza jamii ifanye zina. Kwa nini? Kwa sababu ilikatazwa, kwa hiyo ikawa haieleweki. Lakini nataka nikueleze jambo moja zuri. Jambo moja zuri, nilikutana na daktari Msudani anasomesha Misri. Ilikuwa ni mwaka 98. Sasa wakasikia kwamba Sheikh Jalala ni Shia, wakaniuliza swali la muta. Nikamwambia la, muta mbona ilikuwepo wakati wa Mtume na maswahaba waliifanya na waliendelea kuifanya. Alitokea swahaba mmoja akaikataza. Wakaniambia sasa, lakini mbona sisi tutaleta msome kukunakishi? Kwa hiyo wakaniletea daktari ambaye anasomesha Misri, Msudani. Alipokuja nikampatia kitabu kimoja, na pia kwa kitafuta hiki amekiandika mwana wa chuoni wa Azhar Misri, anaitwa Shekhe au Daktari Wardani. Kitabu chake anakiita Nikahul Mutaati Halal, ndoa ya muta ni halali, amekita jina hilo. Nikamuuliza hivi, nikamwambia mimi hapa na miaka 7.
Sheikh, nataka nikukimbie kidogo.
Basi bwana Sefu, inshallah khair, Mungu akufanyie wepesi bwana, na sisi pia tunakimbia sasa hivi,
Jamaa, inshallah, shukran.
namalizia ile la muta tu naondoke na mimi. Unaona eh? Nikamwambia jambo zuri sana, nikamwambia mimi hapa nina miaka 7 hapa Uarabuni kuoa, mshahara wangu ninaopata hata miaka 50 siwezi kuoa. Nafanyaje? Yaani Uislamu unatoaje haya matamanio yangu niliyokuwa nayo? Je, nijichue nifanye masturbation? Kwanza ni haram, alafu najiua. Je, ni zini? Naudhu billahi minaz zina, innahu fahisha wasaa sabila. Jambo la tatu, je, nifunge? Kufunga naweza nikafunga mchana, sitoangalia wanawake, usiku nikifungua matamanio yako pale pale, bali nikifunga ndio nguvu za kiume zinazidi, sababu mwili unakuwa unapunguza sukari. Uislamu umeweka solution gani kwa mimi kijana ambaye niko hapa Warabuni na miaka 7 sitarajiwi kuoa? Au la nne ni kabtu nafsi, nijizuie. Yuko kijana mmoja amekwenda kusoma Irani, mutaa hakuna, wake hakuna, kufunga ameshindwa, akajizuia. Baada ya miaka 3 akapata kichaa, wakampeleka hospitalini. Daktari kila akimpima anasema huyu haumwi, mrudisheni nyumbani akaoe. Akatolewa Teherani akarudishwa Kenya, sitaji jina lake maana bado ni mzima. Akaenda akaoa, uzima ukarudi. Uislamu umetoa solution gani kwenye kupambana na matamanio yanapokutokea? Ndiyo hapa ilipotokea Mtume sallallahu alaihi wa ali alipotoka kwenye vita na maswahaba wake, maswahaba wakataka kujichua, akamwambia la, sijichue, oweni ndoa ya muda.
Maswahaba wakaoa ndoa ya muda, wakamaliza matamanio yao, walipoondoka wakawaacha wanawake wakarudi makwao. Kwa hiyo ndoa ya muda ipo na ni ya kutatua changamoto za matamanio ili mtu asizini, wa ila afanyeje? Huo upande wa kwanza. Kwa hiyo ndoa ipo. Jambo la pili, na hili nataka lifanyie kazi. Mimi ni mpenzi wa masharifu na nimesoma kwa masharifu. Masharifu kwetu kote wana watoto huko. Wakija hapa Ikwiriri atakaa wiki moja ataoa. Akishamaliza anaondoka. Atapelekewa mtoto. Hapa akanyagi tena. Ndoa ile ndoa gani? Huko kwetu huko kwetu Tanga huko kuna ndoa za siri za mashehe. Utasikia shekhe jioni anaingia kwenye kibanda kile pale, ameoa ndoa ya siri. Mke huyo anamjua yeye na mwenzake mmoja tu, baada ya siku 5 mke huyo hayuko naye tena. Ndoa gani? Kwa hiyo ndoa ya mutaa ipo na Mtume hakuikataza, lakini mamlaka ilikataza hii ndoa, ikawa haijulikani. Mwisho ili niondoke, wafanyabiashara wakubwa wa Saudia hawafungi, yani wale matajiri wa Saudi Arabia hawafungi kipindi cha Ramadhani na kipindi cha joto kali, huwa wanakimbilia Beirut. Beirut zile sehemu za milima huwa kuna baridi nzuri sana. Kwa hiyo wanaingia Syria, wanakuja Beirut. Lakini wakifika Syria wanaoa mabinti, wanakwenda kwa na wana pesa, wanakwenda kwa wazazi wa Syria, hawana pesa. Haya, riali ngapi? Mariali mengi tu. Anamuoa binti kwa kile kipindi cha likizo tu. Akishamaliza likizo anamwacha binti, anaondoka zake. Sasa hii ndoa gani? Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba ndoa ya mutaa haijulikani. Je, nani anayeolewa? Taratibu zake ni zipi? Lakini ni ndoa ina taratibu zake, ina mipango yake, na imewekwa katika sheria kumfanya mtu asije akaingia kwenye kitendo kichafu cha zinaa. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama, haqiqna bittaqwa wal istiqama, a'idna ya Allah ya Allah ya Allah min kulli ma yujibu nadama birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almu'minin, farij alaina jami'an wa ala kafati alhadirin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.